Hello ladies and gentlemen, jina langu naitwa Paul Fils. Leo tuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye jimbo ya Kusini. Tutakuwa kwenye tarafa la Shabunda mjini Kigulube ambayo iko kwenye kilomita 170 na makao makuu ya jimbo hiyo Bukavu, ambako kumetokea janga la moto ambalo limeunguza zaidi ya nyumba 40 na kuharibu makao ya wakaaji wa kijiji hicho cha Kigulube. Kigulube ni capital ya sekta kule wanaita sheferi, sekta ya Bamuguba Sud au Bamuguba ya Kusini, ambako inasimamiwa na Mheshimiwa Kasketi, na kumepatikana janga kubwa la moto ambao imeunguza nyumba nyingi sana ya wakaaji na vitu vyao. Kwa hiyo tutasikiliza pia baadhi ya wakaaji ambao wamelunguliwa na nyumba, na ikiwemo pia tumefanya video hii kwa ajili ya wale ambao watakuwa na moyo mzuri au ambao wasamaria mwema kwa kusaidia wale ambao walipatwa na janga ile. Tutawaelekeza fasi na eneo ambao unaweza ukaacha msaada wako wowote ambao utakuwa nao kupitia simu au kupitia vitu fulani kwa sehemu mbalimbali. So kwa wale ambao watakuwa Bukavu wanaweza enda acha msaada wao sehemu ambao tumeandika pale chini, au unaweza kapigia hiyo namba. Kwa watu ambao wako Kigulube mnaweza muona Papa Kiasa na ambaye namba yake ya simu iko pale, unaweza kumpigia pia simu. Kwa wale ambao watafanya michango yao kupitia M-Pesa, unaweza kumtuma msaada wako kupitia namba ambayo iko pale ya Mzee Miari. Kwa kweli ni janga ambayo ilitokea Jumapili mchana, ambako baadhi ya watu wengi walikuwa kwenye ibada. Kulingana na taarifa ambazo tumepata ni kwamba waliweka betri kuchaja kupitia sola, afu betri ile ilikuwa kidogo kuzidia sola. Sola ikapana moto nyingi, baadaye betri ikajaa, afu baadaye ikaripuka. Ilivyoripuka ikageuka kama bomu na kusababisha moto kuanza nyumba moja baada ya nyumba nyingine. Moto ikatapakaa katika mgini yote na ikasababisha zaidi ya nyumba 40, lakini hakukukua ajali ya kifo yoyote, ila tu kumeungua vitu vya ndani. Kulikuwa baadhi ya pia ma guest house, kulikuwa maduka, sababu imefanyika Kigulube, sehemu inajulikana maarufu Limanga. Limanga ni kama vile center ya Kigulube, na ndipo kuna soko ambayo inakuwa inalema au wanatereka kila siku. So mara nyingi watu wanafanya business yao pale, na ndo kuna store za magari na mavitu mbalimbali vya kutoka sehemu mbalimbali kama vile Bukavu, kama vile Shabunda Center, kama vile vitu vyenye vinatoka Baliga, vitu ambavyo vimetoka Bunyakiri, vitu ambavyo vimetoka eneo yote, yani kona yote ine ya sekta au sheferi ya Bamuguba Sud. So ni sehemu ambao watu wengi wamepoteza vitu vingi sana. Limanga kwa wale ambao wameshafika Kigulube, na ndo kama iko vile parking pia ya magari na bodaboda ambazo zinaenda Bukavu au zinazozunguruka pia katika Kigulube village. Tutasikiliza pia baadhi ya maoni ya watu ambao wamelunguliwa na manyumba, Jinsi walipoteza vitu na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wako nao. Kigulube ni sehemu ambapo pana matatizo mengi sana ya usafiri. Kwa hiyo hata unaweza penda kusaidia, labda gari haifiki Kigulube. Kuna tatizo la barabara. Kwa watu ambao wako Bukavu, ukitaka nenda Kigulube wanapitia njia ya Walungu. Njia ya Walungu, unapita Mungweshe, unapita Kankinda, unafika Chaminyago, unaenda. Ni barabara ambayo inajulikana kwa jina la Kimbili. Kwa watu ambao wako Mulungu wanapita njia ya watu ambao wako Baliga kwa kuja Kigulube wanapita njia ya Ulindi, wanavuka mto Ulindi, wanapita sehemu inaitwa Kubasole ili kwa kuja Kigulube. Kwa watu ambao wako Shabunda Center wanapita njia ya Mulungu, wanakuja njia za Kisuku kule nani Byangama kwa kuja Kigulube. Basi tunawakaribisha sana kwa mchango wenu wote, na pia usikose kulike na kucomment kupitia channel yetu ya Documentary Voice from Africa ambayo imetayarisha video hii, na pia usikose kushare. Basi utasikiliza baadhi ya voice ya watu ambao ni waathirika wa janga hilo la moto ambao imeunguza zaidi ya nyumba 40 mjini Kigulube.
Juu ya msaada naweza hitaji kama manjanja kama inawezekana sana, inaweza tusaidia juu ya kuona vingine vya kufanya, kama Mungu atasaidia tupate kuendelesha, inaweza kuwa ya maana.
Taji tu msaada. Nilikuwa na farmasi kabambi hapa ndio nilikuwa naweka kama watoto, lakini yote lilungula. Kama kunaweza kuwa msaada kipesa.
Sawa, mimi nashukuru kwanza. Ni hapa pesa hii ilikuwa nanikia jamaa ni ile salo. Hapa sijui nifanye aje. Kwanza leo hii sijui nakula namna gani watoto wangu kama viko na wanaanza viko lomba saa gisi ya sombe ya kukula tena namna tatu. Mimi naweza sema hivi mnisaidia tena kidogo ya pesa naweza njia tamu. Gisi nianje tena gisi ya kwanja tena maisha.
Ordinateur zangu zilungulia ndani ya kampuni na makuta. Ninafanya vya charge téléphone na M-Pesa.
Na hiyo msaada wangu ikiweza kuwa itanisaidia na manjanja mbao hata na mapièces kumaguma wa visibilité kwa M-Pesa kupata tu na makuta tu.
Eh mzee.
Wanitumie manjanja.
Na njo basi aova laki na nguo ikulungula na njo basi.
Nguo zilungula ovyo,
Kwa kifupi ni kusema nini wakufanizie mzee?
masahani, vyungu yote vilungula.
Tulitoka mikono wazi hivi gisi unaniona leo nilitoka, hata nguo, hata kiatu, hata telefoni ya kuongelea kwa ilipotea, vyote vilipotea, hata ya kulalia hakuna, hata drap ya kujifunika hakuna. Ndio vile tuko nalala tuko jirani jirani hapa kwa tusaidia kwa kulala. Ndio vile tunahitaji mtusaidie, tusaidie kabisa.
Watu ambao wako Bukavu wanaweza muona mzee Lailai ku parking ya kwa Maria Kachelewa. Mnaweza muona Lailai kwa kumpatia msaada ya vitu, ukiwa na nguo, ukiwa na manjanja, Ukiwa na chakula, ukiwa na chochote, sababu njia iko yenye kuharibika, lakini kuna kamati ya watu ambao watafanya jinsi ya kusafirisha misaada yenu kufikia waathirika. Kwa watu ambao wako Kigulube, hapana, tulikosea kwa kusema Papa Kiasa, sio Papa Kiasa bali ni Papa Mudosa pale Kulimanga. Ukiwa na mchango yoyote unaweza fika Kigulube, unamwona Mudosa, unampatia mchango wako. Kwa wewe ambao utataka tuma kwa simu, unatuma kupitia M-Pesa namba ni 081 844 9803 ama 081 84 49 83, itatoa jina ya Lusombo. Yaani msaada wa pesa wote unaenda kwa kupitia namba ya Miari. Asante sana.